Yesu asifiwe kanisa.
Leo mara yako ya ngapi kufika hapa?
Ndo mara yangu ya kwanza kufika kanisani.
Nini kimetokea?
Yaani nina miaka 10 na mume wangu mguu unaoza. Yaani chanzo tu tulipoingia kwenye nyumba yetu, sisi tulikuwa tunakaa Tabata Segerea. Tulipohamia kwenye nyumba yetu tukapigwa pale.
Huko tena tulikuwa tumepanga.
Huku tulikuwa tumepanga Chanika ndio pale pale na magonjwa yakaanza.
Kujenga nyumba huko chini. Ulipohamia kwenye nyumba yenu mkapigwa.
Baada ya mume wangu mguu kuoza, sisi kila siku usiku tunashika redio tunaomba.
Mume wako mguu umeoza.
Mguu mume wangu unaoza na akashatembea kwa waganga, tumeshatembea kwenye makanisa na hadi juzi, kufika juzi namwambia mume wangu, mimi sitokwenda kwa nabii yoyote, lazima namtaka nabii huyu.
Wewe nabii ni nabii gani?
Ni wewe nabii.
Mimi nabii. Huo mguu ulikuwa una shida gani?
Yaani upo kama unaungua, kaenda kakatwa nyama Muhimbili, hakuna. Kaenda kwenye ugonjwa wa ngozi kupimwa, hana shida yoyote.
Nyama wamekata nyama kwenye mguu.
Wakaweka siku 14 hamna kitu chochote.
Wakaona haina shida. Wakaenda tena kwenye
Wakaenda kwenye ugonjwa wa ngozi wakamwambia hamna kitu.
Na ule mguu ulikuwa unakuwa kama umeoza.
Ulikuwa kama umeoza, yaani umeoza kipande hichi chote, unatoa majimaji.
Wewe ulikuwa unatoa maji.
Ulikuwa unatoa majimaji, yaani hata akivaa suruali inaganda.
Miaka mingapi mguu kwenye nyama?
Chini ya miaka 10.
Si chini ya miaka 10. Ilikuwa unashika redio.
Redio tu tunakaa tunaomba nabii, kila anaposema tunavunja,